Young Africans leo walikuwa na kibarua kizito pale nchini Malawi katika uwanja wa Bingu, ambapo walikuwa na kibarua kizito dhidi ya timu ya Silver Striker ya nchini Malawi. Sasa mpaka dakika 90 zinakamilika, klabu ya Young Africans wamekubali kichapo cha goli 1-0, goli likifungwa mnamo dakika ya 76. Sasa Young Africans, hii ilikuwa ni mechi ya kwanza ambayo wameicheza ugenini na ni mechi ya kwanza kwa msimu huu Young Africans kupoteza chini ya kocha mpya kabisa Romain Folz ambaye ndiye anayeiongoza klabu ya Young Africans. Mashabiki wengi wamekuwa wakimlalamikia kocha huyu kutokana na mfumo ambao anatumia, mbinu zake tactics zimekuwa rahisi sana wapinzani kumfikia na kumfunga kirahisi pia. Sasa Young Africans leo wameruhusu kipigo cha kwanza na hii ni mechi yao ya kwanza ya mkondo wa pili. So kuna mechi nyingine ambayo watarudiana baada ya wiki moja katika dimba la Benjamin Mkapa. So Young Africans ana option yoyote ile zaidi ya kupata ushindi katika mchezo huo ili ajihakikishie nafasi ya kutinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini wakienda kwa mazoea, basi watajikuta kwamba watashindwa hata kufuzu katika hatua ya makundi, jambo ambalo litakuwa ni fedhea na aibu kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Sasa kama kawa nikaona sio mbaya nikasome comment mashabiki wa Young Africans wanazungumza nini kuelekea katika matokeo hayo ambayo wameyapata hii leo. Comment ya kwanza kabisa ambayo niliona, _Tine ameandika kwamba pengine kama mkataba mkubwa sana na kocha kiasi hiki kwamba kuvunjika itawagharimu mno, ila kama mnatusikia tuleteni tu hilo jambo, hata tuchange basi ipatikane sasampa, mvunje mkataba, mtafute kocha mwingine. Yani hatuwezi kuendelea kwa staili hii kwa kweli da. Alafu ni kama hawa wachezaji nao wanafanya makusudi ili kocha asepe, sijui yani. Akaandika NB ukimtetea kocha, afu kuna neno akaeka pale. Mwingine anaitwa Dutch_27 kaandika pira Romain Folz limerudi. Mwingine ni Saha_ranking kaandika kwamba da, yani tunacheza kama makolo. Mwingine anaitwa Mbasha_1_TZ kaandika viongozi wa Ngaya wanamtumia kocha kupunguza lawama kwao, hilo wamelijua ubora wa hii timu umeshuka. Kocha akamwambia Pacome, lengo goli unavyopiga mpira kweli, lenga goli unavyopiga mpira kweli. Hiyo ni baada ya performance ya leo ambayo Young Africans wameonyesha pale nchini Malawi, performance mbaya, magoli ya wazi wanakosa na vitu vingine kama hivyo hapo. Pia wana nafasi bwana katika mchezo.